Nilijua kwamba usitenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, sikujua ni kwa namna hii. Baba, mke wangu ni mzuri jamani.
Unakaa na mikate kwenye friji mpaka inaoza. Nenda na kuna wengine wale. Haleluya.
Msanii Harmonize amesababisha vurumai kubwa kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii, na hiyo imekuja mara baada ya msanii huyo kwenda kanisani akiwa na mpenzi wake aitwaye Posh Queen. Mwanzoni nimewaletea taarifa ya kwamba Harmonize alienda kanisani na kusababisha gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wale ambao wameshiba imani ya Kiislamu wameona kama Harmonize hakufanya jambo jema, kwa sababu yeye pia ni mtoto wa Kiislamu. Kwenda kanisani ni mambo ambayo hayajakaa sawa kabisa. Sasa Harmonize mara baada ya kukosolewa sana kwenye mitandao ya kijamii, hatimaye na yeye ameibuka na kuachana wale ambao wanamkosoa kwamba yeye amefanya kitendo ambacho sio sawa. Harmonize na yeye amewachana kinoma noma watu wao. Ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Imekuwaje mpaka msanii Harmonize amewachana wale ambao wamemkosoa vikali na ni kipi ambacho amewaambia? Kabla sijaendelea, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Harmonize mara baada ya kuona maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitendo chake cha yeye kuingia kanisani, hatimaye na yeye ameamua kujibu mapigo. Kupitia Insta story yake ameandika ujumbe uliosomeka kwamba "It is funny how some people say it is wrong my baby taking me to the church. Lol, your girl she's making you to go to the parties every day where is no God around. Lol, very sad generation. I believe in one God." Alafu akaweka kiemoji cha love na kiemoji kama kimtu kimenyosha vidole viwili juu. Hapa Harmonize alikuwa akimaanisha kwamba inachekesha sana kuona watu wanamzonga kwa mitandao ya kijamii na kumkosoa kwa kitendo cha mpenzi wake kumpeleka kanisani, wakati hao hao wanaomkosoa kuna baadhi yao wapenzi wao wanawapeleka kwenye sehemu za starehe kila kukicha, sehemu ambayo hata uwepo wa Mungu haupo, lakini wanaona makosa yake tu, hawajioni na wao. Alafu hapa akasema kwamba very sad generation, yani kizazi hiki kinatia huzuni kwa kweli. Alafu mwishoni akamalizia kwa kusema kwamba yeye anaamini kwamba Mungu ni mmoja tu ambaye tunamwabudu watu wote, yani Wakristo, Waislamu, Wapagani, Wabudha na watu wengine wote duniani, Mungu ni mmoja tu ambaye tunamwamini. Kwa hiyo haya matabaka ya huyo aende kanisani, huyo aende msikitini, yeye kwake anaona kama hayana maana yoyote. Huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameuandika, lakini limekuwa ni kama jibu kwa wale ambao walikuwa wakimzonga kwenye mitandao ya kijamii kwa kitendo cha yeye kwenda kanisani akiwa na mpenzi wake. Wameona kama vile amepotoka ama hafati maadili ya Kiislamu, na wengi ambao wamemkosoa ni wale Waislamu. Kwa hiyo ameamua na yeye pia kujibu mapigo kwa kuachana kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Msanii Harmonize ameenda kanisani kwa mara ya kwanza, tena ameingia mpaka kanisani kabisa na amerekodi video zikimuonesha akiwa yupo kanisani na huyo mpenzi wake aitwaye Posh Queen. Lakini baadhi ya watu kwenye mitandao ya kijamii wamemkosoa kinoma noma, na yeye ameamua asikae kinyonge, amekuja kuwajibu perpendicular, yani uso kwa uso kabisa, na kuwaambia kwamba wakae kwa kutulia. Yeye anafanya kile ambacho anakiamini na anaamini kwamba Mungu ni mmoja, hayo matabaka yeye hana habari nayo, na ameona kama hiki kizazi kinatia huzuni kwa sababu kinaendekeza matabaka ya dini wakati yeye anaamini kwamba Mungu ni mmoja. Andika maoni yako hapo chini na comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.